Mimi nilikuwa kondeni kwangu naangalia mambo ya mahindi na watu wana kuiba kuiba, kwa mimi naangalia wakati huo wa saa hizo ndo aghalabu sana wanakuja wanayavuna yale mahindi. Sasa nikawa naangalia angalia kule nyuma muembe kule, nikasikia mashine inawashwa, mashine ili kutayarisha kukata kitu. Sasa ilivyokolea ule, nikaona huo mnazi huo hapo anakata. Wakati huo mnazi juu yuko mtu wanakata kutaka, yule mtu alikataa kuteremka kuona ule mnazi, kwa sababu aliwaona watu wana mapanga na magongo na nini, akaogopa. Ndio alimwambia ashuke, yeye akakataa kushuka kule, akaogopa. Sasa wakaona waukate huu mwembe, wakaukata huu mnazi, wakaukata mnazi huo. Sasa huu mnazi ukaegesha kunako mwembe huu hapo, mwembe wa kizungu huu hapo. Yule kijana alivyotoka akaenda kunako mwembe wa kizungu. Mwembe wa kizungu ule mnazi umekaa, wakaukata na huu mwembe huu. Sasa yule kijana kutoka mwembe akaenda kunako mnazi mwingine huu hapo. Na ule mnazi mwingine wakaukata vile vile, ukaanguka chini. Ukata ukaanguka chini. Kuanguka chini akaangukia kule mbele kule. Kuangukia kule wakamfukuza, wakamkamata, wakawa wanampia kwa mapanga na magongo na kila kitu. Wamemkata mkono. Wamemkata na mkono huu wa pili na miguu yote miwili wamekata. Wakampiga na mapanga kichwani. Alafu wakamkata na sehemu ya matako hii, kwenye matako nyuma huko. Kisha wakamwacha, wakasema kwamba huyu kesha tena shamalizika huyu. Kwanza pana ugomvi hapa. Huu mnazi uko mpakani huu. Shamba hiyo kapewa bibi mmoja anaitwa Kasia Isa, kakodishwa hii shamba. Kapewa na serikali eka. Hii shamba hii ya watu wa Ubago, hichi kikataa cha watu wa Ubago. Nasikia kwamba wamekiuza hichi. Sasa huu mnazi uko katika mpaka, katikati mpaka. Sasa huu mnazi mpata mpatai, wakiangusha hawa mwanzo waliokodi wanauangua, au wakija hawa huku wanauangusha huu mnazi. Sasa yeye alikuja kupanda hapa kwa ili waangushe nazi.
Jumapili baada ya kupata taarifa kutoka kwa dada yangu, alinipigia simu wakati wa saa 1. Akanambia nenda bondeni, Mohamed kapigwa. Nikakimbia bondeni kwa baskeli ile niko barabarani. Akaniambia bana, pinda njia ya mpira shamba tulouza. Nikapinda, baada ya kufika nikamkuta hapa amelala katika hali iliyokuwa sio nzuri, kwa sababu amemkata miguu yote. Mimi nikamwambia bwana, kabla yote nataka unitajie hawa waliokufanya hichi kitendo. Ndo akanitajia, akaniambia amempigia Masudi Mohamed Salum na Nasoro Mohamed Salum na mmoja anaitwa Muhusini Ali maarufu anamuita Mafyeko. Na huyu Mafyeko kweli, kwa sababu ukiziba mara na kutengua mguu. Na mwingine anaitwa nani, Hashimu Hatibu, wote wakazi wa Kidimni hapa. Nikafuata gari ya ng'ombe, tukaja kumchukua kwa gari ya ng'ombe hapa, kwa sababu gari huku haifiki. Baada ya kumchukua gari ya ng'ombe, alikuwa na jamaa hapa, ndio tukaomba msaada, tukampakia kwa gari ya ng'ombe mpaka barabarani hapa, tukampakia kwa nkeri, tukakimbia kituoni Dunga pale, tukapata Pepsi, tukakimbia Mnazi Mmoja hospitali.
Shukuru Mungu mpaka sasa hivi kidogo. Nakumbuka mimi nilienda shambani kwetu shamba. Nikaangua nazi shambani kwetu. Baada ya kuangua nazi, sijawahi kuangua nazi. Nakuta kuna vijana kwanza walipita wawili. Chwap, kupita wale vijana wakanitizama na mimi nikitazamana, sina wasiwasi kutokana nipo shambani. Mimi nikaendelea kupanda hadi juu. Kupanda hadi juu, kukaa kidogo wale vijana naona wakarudi. Kurudi kwa mbali akatokea na Mwarabu mmoja. Kutokea Mwarabu, mimi sikuwa na wasiwasi, ndo nawaona wote wanakuja. Mimi nikaendelea kuangua nazi kama kawaida. Nikashuka chini. Karibia chini kama hapo, yule Mwarabu akanambia usishuke. Ukishuka tunakuua sisi. Tunakuua na tulikuwa tunakutafuta zamani na tumekukamata. Kuna wenzako kama wanne tushawaua. Kaambia poa, mimi sishuki na mimi. Nabidi baada ya kutisha vile mimi sikushuka. Tayari hapo chini kuna vijana wanne. Mimi sikushuka, nikazidi kupanda juu.
Unawakumbuka vijana wanne walikuwa chini na nani na nani?
Najua
Nani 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 kwa majina?
alikuwepo Sudi, alikuwepo kuna kijana mmoja huyo ndo simjui, alafu kuna kijana mmoja wanakaa Kibatini, jina lake yule mtoto wa marehemu wanamuita nani? Mau. Alikuwepo na Mau. Baada hapo kutisha hivyo mimi sikushuka, nikaendelea kupanda juu, kuendelea kupanda juu. Sudi akampigia kaka yake simu, Cholo huyo. Kuja Cholo wakakaa pale. Shuka, nikamwambia mimi sishuki.
Wewe uko juu tu.
Mimi nipo juu. Shuka, mimi sishuki. Shuka, mimi sishuki. Cholo akampigia Koroboi simu, ambao jamaa yetu alete mashine ya chainsaw akate mnazi. Mimi nikamwambia cho nani? Koroboi akamwambia mimi siji na futari sasa hivi. Akaambia sawa. Cholo akampigia simu, kuna kijana mmoja anamuita Mafyeku, anakaa Kitumba. Mafyeku akampigia simu, kuna kijana tena mwingine anaitwa Hashimu, akaja. Sudi akampigia tena simu, ambao mimi ndo nipo juu nawaona naviona vitu vyote hivyo.
Wewe unasikia wakipiga simu pale.
Akampigia simu Sudi, kuna mwanawe mtoto wa kaka yake wanamuita nani yule? Abedi. Wakaja, jumla yao wakawa watu 8 sasa. Mimi nipo juu, Abedi akatoka akaenda kwa kaka yake, kwa babake mdogo Hamduni, akaenda akachukua chainsaw. Mimi nipo juu ya mnazi sijashuka. Wakakata mnazi yule kwa chainsaw. Mimi nipo juu. Mnazi unakuja zake, mimi nimetulia juu, sina wasiwasi, najua poa, hao ndo washasema wananiua, kwa maana mimi nimuombe Mungu tu hapa basi. Wakakata mnazi, mnazi ukaangukia kwenye muembe. Kwenye muembe ukaganda. Kuganda mimi nikaenda zangu mpaka juu zaidi ya ule mnazi kwenye makuti sasa. Katika kunepa hivi mnazi, mimi nikaingia kwenye mnazi mwingine. Wakaukata nao. Mnazi mwingine ukaanguka chini. Na mimi nikarudia tena kwenye mnazi ule ule uliokatwa mwanzo. Nikarudi mpaka katikati kwenye muembe. Kwenye muembe na muembe nao ukakatwa. Kukatwa kwenye muembe, mimi nikarudi tena kwenye mnazi ule ule wa mwanzo uliokatwa. Sasa ule mnazi ukawa unacheza kama mezani hivi. Nabidi baada ya kwenda ule muembe ukakatwa, kitendo cha kuanguka chini ule mnazi ukazidi, baada ule muembe kulala ule mnazi ukazidi kule kwenye makuti. Mimi nikachupa. Kuchupa katokea Mafyeku akanipiga jiwe la mguu ndo ukapangua enkeli ya mguu huu. Yule nani Cholo akanipiga kwipi. Nabidi nikaanguka chini. Kuanguka chini wale watoto wa kaka yake wakaanza kunipiga marungu ya kichwa. Sudi yeye ndo akaanza kunikatakata kwa mipanga. Wakanikatakata, wakanikatakata, wakanikatakata. Ah, bwana huyu keshakufa, tuondokeni. Hao wakaondoka, wakachukua Vespa yao wakapanda. Mimi nawasikia wote. Nabidi mimi pale sina liwalo nilolijua, yani sina msaada wote yani tena.
Unashangilia.
Nabidi pale wakaondoka wale nawasikia. Baada ya kuondoka kuwasikia kuondoka tu, mimi nikaanza kupiga mazogo kuomba msaada sasa itokee mtu yoyote anisaidie. Wakatokea vijana wa huyu faza. Vijana wa huyu faza huyu kutoka hiyo tena saa 1 kasoro
Saa ngapi hiyo? Usiku, asubuhi?
za usiku. Kutokea vijana pale nikaomba msaada, vijana wakasema sisi hatuwezi kusaidia, vijana wenyewe wa Kinyamwezi, ndugu zetu wa Kinyamwezi woga. Tena wakenda sijui tena wakenda kuongea nini na huyo faza baada ya kuondoka pale. Mimi na bibi pale nikalala mpaka asubuhi. Fika asubuhi ndo kaja mkubwa wangu huyu na dada, wakaja wakanichukua pale, wanipeleka Dunga kituoni, nikaletwa hospitali. Hospitali ndo mpaka sasa hivi nipo hapa. Wote nakumbuka.
Nikuuliza nini polisi?
Polisi waliniuliza, je, wale wakufanyia vitendo hivyo unawajua? Nawajua. Walikuwepo wangapi? Kadhaa. Wakaandika andika pale. Kutokana na hali yangu ndo ilikuwa mbaya, nilikuwa na mwaga damu sana, kwa maana hiyo wakaniwaisha hospitali pamoja na askari mmoja akaingia kwenye gari.
Unajua askari anaitwa nani?
Jina lake nilikuwa simjui, lakini ile askari kwa macho namjua, na mpaka alipokuja vile hospitali ndo